Moja kati ya stori ambayo imetamba sana kwa wiki mbili hizi ni pamoja na stori ya Gigy Money pamoja na huyu wa kuitwa mtangazaji Diva the Bawse wa pale Wasafi FM. Kwa kweli kumekuwa kuna mvutano mkubwa sana. Wawili hawa wamekuwa wakishikana mashati na wamekuwa wakitupiana maneno mno mpaka watu wakajiuliza, bwana hawa vipi bwana, si wayamalize tu maisha mengine yanaweza kuendelea. So kukawa kuna mlolongo mrefu sana kati ya Gigy pamoja na huyu wa kuitwa Diva. Unaambiwa Diva ilifikia hatua mpaka siku za nyuma hapo walipelekana polisi na alikwenda kumshtaki, na Gigy Money tulimsikia kwenye interview pale Wasafi FM kwenye Mashamsham, alipandwa na jazba kweli kweli akisema Diva alimpeleka polisi yeye pamoja na mtoto wake. Umeona jambo ambalo lilimuumiza mno, na yote haya ni kutokana na madai ya kwamba alikuwa akimtukana Diva na nini, so kwa purukushani ugomvi kweli kweli mpaka Gigy akafikishwa kwenye kituo cha polisi pale Oyster Bay, Dar es Salaam. So kutokana na magomvi hayo inaonekana Diva ameona kama sio mchongo bwana, kwa nini huyu ni mdogo wangu afu haya ni maisha tu, wacha niamalize. So inawezekana tayari makesi kule Oyster Bay kayafuta nini, mambo ya kutukanana na nini, kaona sio mchongo, mimi ni mkubwa, huyu ni mdogo wangu, so haina haja ya kuendelea kukuza mambo. Mwisho wa siku sisi ni binadamu na maisha ni haya haya tu, kwa nini tuendelee kuzozana? Kwa nini tuendelee kutupiana maneno? Mwisho wa siku acha nimsamehe. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake Diva the Bawse aliyojiwa hivi karibuni akasema kwamba amemsamehe Gigy Money. Sasa ameona haitoshi, pengine watu wengine hawajaona, kaamua kutumia ukurasa wake huu ili basi aweze kuyamaliza kabisa na kusawazisha mambo. Amemposti Gigy Money na kuandika, "Let's make it clear, sababu sijaposti na posti, allow me to introduce to you Toto ya Diva, nimekusamee mdogo wangu Gigy, love you, keep hustling." So amembatiza na jina hapo Toto ya Diva. Umeona kamchukulia kama mtoto wake, kama mdogo wake, fresh tu, maisha mengine yaweze kuendelea. Haya ndo mambo ya mastaa bwana. Leo pamoja, kesho hatuko pamoja, leo tumegombana, kesho tumepatana, mwisho wa siku maisha ni haya haya, lazima yaendelee. Anyway, huyo ndo Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka hayo, ambapo mambo yamekuwa fresh kabisa. So wadau kama kawaida wameshuka pale comments na wengi wameonekana kuwa positive sana sana kwa hili ambalo ameifanya Gigy Money. Huyu hapa anasema, "Diva jamani, wewe ni mzuri sana." Mwingine anasema, "Nakupenda sana Diva, huna kinyongo na mtu, Diva mzungu wa roho." Haya, mwingine anasema, "Nimekupenda bure, maisha yenyewe mafupi, haina haja ya kuwekeana kinyongo, miamalize tu, mambo yanakuwa freshi kabisa." Haya bwana, hao ndo wadau mbalimbali ambao wamefika kupongeza kitendo ambacho amekifanya Diva kumsamea Gigy Money na kuyamaliza maisha yaweze kuendelea. Subscribe hapo usipitwe na stori zetu saa 24. Tupo Facebook, tupo Instagram, bila kusahau Twitter. Msasa kisasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka the Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.